Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Bado tupo ndani ya ukumbi huu wa Mlimani City kwenye uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazungumza na wanachama mbalimbali wa Chadema kupata mawazo yao. Na sasa niko na mjumbe mwingine wa mkutano mkuu. Ukisoma kadi yake anaitwa Gideon Siame. Si jina geni jijini kwa wafuatiliaji wa siasa, labda wale wageni wa siasa. Nianze direct. Uko timu ipi? Freeman Mbowe, Tundu Lissu ama Mzee Odero?
Hii ni timu ya mabadiliko, chief. Ni timu ya mabadiliko, ni timu ya Tundu Antipas Lissu.
Wanasema nyinyi mlikuwa mnataka mfanye mapinduzi wakati mwenyekiti akiwa gerezani.
Hayo ni maneno ya watoto wadogo na wanaoabudu mizimu, wasio mwabudu Mungu kama kina Eliko Nyerere.
Inaonekana watu wengi ambao wanamuunga mkono Tundu Lissu pengine si wapiga kura wa mkutano huu ukilinganisha na wale ambao wanamuunga mkono Freeman Mbowe ambao wengi wao ni wapiga kura. Hili aliwapi hofu kidogo timu Lissu?
Wanasema kama hujui kusoma hata picha huwezi kutazama. Mimi ni mpiga kura, nimekwambia niko timu Tundu Lissu, sinapiga kura. Nafikiri hata wewe kwa muda ulioingia hapa ukumbini, kama umewahoji watu 100, lazima utakuta watu 90 wanasema wanataka mabadiliko kwa kumchagua Tundu Lissu.
Hadi hivi sasa hakuna wasiwasi wala wa mashaka yoyote kwamba kuna hujuma zozote ambazo zinafanywa na timu Mbowe, kwa maana ya kwamba hadi hivi sasa nyie kama timu Lissu mnakubaliana na kile ambacho kinaendelea na kutokea hapa Mlimani City.
Kimsingi kwenye mapambano yoyote wasiwasi ndiyo akili. Unapokuwa na wasiwasi maana yake unaongeza umakini zaidi. Hatuwezi hujuma haziwezi kukosekana kwenye uchaguzi kama huu. Kumtoa Freeman Mbowe ambaye ameongoza chama kwa miaka 21, ambaye tayari ametengeneza wafuasi, machawa, umenielewa? Ambao kwa vyovyote vile hawawezi kukubali kirahisi rahisi kwamba mwenyekiti apumzike. Na sisi hatuna nia mbaya, ndio kitu kikubwa ambacho tunawaeleza kwamba kusema mwenyekiti apumzike tuweke mwenyekiti mwingine si nia mbaya, sio mapinduzi, na wala sio kwamba tunamchukia. Tunataka tufanye mabadiliko, tuonyeshe demokrasia yetu kwa vitendo kwamba tunaweza tukaweka mwenyekiti huyu tukaweka mwingine. Huwezi kuacha chama kikaongoza na mwenyekiti miaka 40. Sisi tuna watoto, sisi pia ni vijana, tunataka siku moja tuwe wenye viti. Kama mtu mmoja anaweza kaingia madarakani akakaa miaka 50, 40, 35, sisi wengine tutakaa lini kwenye kiti? Na sisi tunataka kuonyesha uongozi ambao Mungu ametujalia, ambao tumejifunza shuleni. Tunataka kuonyesha uongozi, kwa hiyo lazima kuwe na kubadilishana.
Wasiwasi upo kwenye eneo gani zaidi?
Kuna mambo mengi yametokea.
Kama
Mfano tumeona kuna kampuni binafsi la ulinzi, kitu ambacho hatukukizoea huko nyuma. Unaona kampuni binafsi ya ulinzi, watu wametunisha misuli, sasa unaona hapa ni nini? Kwa sababu siku zote tunakuaga na watu wetu wanachama wa ndani ambao hata akikuvuta hivi unaweza ukasema we Yona, kwa nini unafanya hivi? Akasema samahani brother. Sasa leo unakutana na watu ambao hawajui kabisa, sio wanachama, wanalinda mkutano wa chama. Lakini tunachoangalia ni ile nia njema. Nia njema tutaiona, sio muda mrefu. Kama nia njema ya hawa watu ni kuangalia usalama, tutaiona.
unaona vipi umoja sasa wa Chadema mara baada ya uchaguzi? Haijalishi ni matokeo gani ambayo yatatangazwa, haitakuwa kazi tena kuwaunganisha wana Chadema, itakuwa ni kazi rahisi, maana tumeona mnyukano mkubwa kwenye kampeni.
Kama ulivyoona moto wetu tunasema stronger together, kwamba tunaamini katika umoja ndo tunakuwa na nguvu. Kwa hiyo amini usiamini, baada ya uchaguzi huu wanachama watarudi pamoja. Kama kutakuwa na tofauti basi ni ya watu wawili, yaani mimi na yule pale tukitofautiana, chama hakiwezi kubomoka. Kwa hiyo hata Freeman labda na Lissu wakiwa na tofauti zao, chama hakiwezi kumomonyoka, kwa sababu watakaobaki pamoja ni wanachama. Na nia na matakwa ya wanachama mmeshayaona kutoka kwenye kila kona ya nchi, watu wanasema ni Tundu Lissu. Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba Tundu Lissu anakwenda kushinda na chama kitabaki kimoja, kwa sababu tutakuwa tumewapa wanachama kile ambacho wanakitaka.
Na ikitokea Tundu Lissu hajapata matokeo ambayo wewe unayahitaji ama kuyapenda, utakuwaje mara baada ya hapo? Utajisikiaje na utakuwa tayari kuyafanya haya ambayo unafanya, kwa maana ya kwamba kuunga mkono wale waliopita na kuendelea kuwa wamoja?
Official Zungu, kitu ambacho nikwambie hapa, matokeo ni Lissu anashinda.
Wewe umejipanga kwa matokeo ya Lissu kushinda tu,
Hakuna matokeo mengine. Yaani matokeo ambayo nimejipanga nayo ni Lissu kwamba anashinda. Hakuna matokeo mengine.
yakitokea mengineyo?
Hayawezi kutokea. Hayawezi kutokea. Hayawezi kutokea, mimi nakwambia.
Swali la mwisho, tumezungumzia dosari na utaratibu wa uchaguzi. Kipi ambacho kimekufurahisha wewe kama timu Lissu unasema hakika hapa mambo yanaenda fair?
Kinachonifurahisha ni kwamba unajua demokrasia na media ni samaki na maji. Unaporuhusu media inarusha karibia kila tukio, maana yake unaifanya demokrasia ionekane, itendeke na ionekane. Kwa hicho ndio kinachonifurahisha kwamba napata matumaini kwamba demokrasia yetu iko juu. Hatujawafukuza, hatujafanya. Na tunaomba hii hapa iendelee mpaka mwisho tunapotangaza matokeo ya wagombea wote, makamu na makamu mwenyekiti.
Asante sana kamanda, na hapana shaka matokeo ni leo leo.
Ni leo leo, hata kama tutaenda alfajiri saa 12, lakini tunahesabu ni leo. Hii ngoma
Mtoto atumwi dukani.
hii mtoto atumu dukani.
Waswahili wanasema leo ni leo, asemaye kesho muongo. Labda mpaka alfajiri, lakini tunahesabu pengine hazitazidi saa nyingi sana, lakini tunaambiwa ni leo leo tutajua ni Freeman Aikaeli Mbowe ama ni Tundu Antipas Lissu. Mimi ni Zungu, kazi yangu ni moja tu, hakikisha hupitwi na lolote ambalo linaendelea hapa Mlimani City.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.